Jana hiyo kwenye mkutano mmoja huko Urusi kutangaza tu wamechukua maeneo 137, masaa kadhaa mbele kamanda wake, yani mambo ya nyuklia, analipukiwa na bomu. Yani kwa mara ya kwanza katika historia makamanda mkubwa kama vile kitengo cha nyuklia analipukiwa na bomu anakufa. Na Zelensky amesema yeye ndo anahusika.
Amekiri moja kwa moja.
Amesema moja kwa moja kwamba sisi ndo tunahusika na mauaji ya huyo jamaa, na wametoa uzao pale kwamba huyu jamaa ndo alikuwa anahusika na kuiharibu Ukraine na kupiga mabomu machafu, mabomu arsenic. Yani ni mtu ambaye amekuwa na ushawishi mkubwa sana kwenye suala zima la vita dhidi ya Ukraine na kumshauri Putin mambo mbalimbali ikiwemo na utengenezaji wa mabomu yale ya Oreshnik ambayo Vladimir Putin anasema ndo mbadala, anataka dunia ihamie huko ili kuepuka matumizi ya mabomu ya nyuklia. Kwa hiyo anataka dunia ihamie kwenye mabomu ya Oreshnik kwa sababu ya mlipuko wake ni mkubwa, unachukua pia sawa sawa tu na nyuklia, lakini wenyewe hauleti athari moja kwa moja kwa binadamu. Hauleti athari kwa binadamu, hauharibu ardhi, mionzi ile ya asili viumbe na mambo mengine, ila yenyewe tu inalipuka kwa asilimia kubwa, inaweza kapiga hata nusu wilaya yote ikafukiwa mashimo mashimo. Mabomu Oreshnik ndio Putin alikuwa anataka dunia basi ihamie huko. Sasa tani 1 mpaka tani 5 amepiga Ukraine hapo kama mara 5 hivi. Sasa inasemekana ya kwamba mshauri mkubwa wa yale mambo yote ni huyo jamaa, huyo general ambaye alikuwa anawasimamia mambo ya chemical na mambo ya nuclear. Kwa hiyo walikuwa wanamtafuta huyo ili kusitisha kwa mawazo yake na fikra zake ambazo zinaiathiri sana Ukraine. Kwa hiyo wamemuua na Vladimir Putin anasema kwamba yeye kama kawaida yao tu watalipa kisasi. Nilikuwa nawakumbusha leo watu nikasema ya kwamba niliwahi kuzungumza mwaka mmoja nyuma kwamba kwa nini Vladimir Putin anachelewesha vita, kwa nini asimalize vita mapema? Kwa sababu kadri anavyozidi kuchelewa Vladimir Putin, maanake ni kwamba adui anafanyaje, anapata nguvu. Na sasa mbali na yale manani yale madrones ambayo, mbali na ile mifumo ya ulinzi ambayo wamepewa Zelensky na Uingereza, Storm Shadow na Taurus ile Ujerumani, si hata kama si hiyo mifumo ya ulinzi ambayo wamepewa na Ukraine. Lakini kipindi wanamchelewesha kumpatia mifumo ya ulinzi, Zelensky alikuwa tayari naye yuko kiwandani ametengeneza drones inaitwa Kuzimu. Unasafiri kilomita 1000 na mpaka na 1500. Sasa maana ni kwamba na ni kubwa, na likipita angani linapita kama ndege, yaani linapopita angani linalia kama ndege. Hizo drones hizo. Na maana ni kwamba Vladimir Marekani wanajaribu kumlimit Zelensky asiweze kufanyaje kupiga deep, yani mwisho kilomita 500 wamewekewa hapo mwisho hapo, lakini Zelensky anapiga mpaka kilomita 100 mpaka drones zinaenda mpaka Petersburg. Umeona? Na kitu madrones mengi, miji mingine haina ulinzi. Umeona? Ndio kiwanda cha silaha kikubwa kime cha Urusi kimechomwa vibaya mno. Mboali haya ya mafuta yamechomwa na Urusi akajibu mashambulizi kupiga miji kama karibia miji 16 ndani ya Ukraine. Lakini sasa kinachoonekana ni kama vile Zelensky yeye yani kama sio amezoea, yani hawaoni. Yani hata msemaji mmoja wa Marekani anasema kwamba mabomu ya Oreshnik na mashambulizi ya Urusi yanayofanya nchini Ukraine hayawezi kubadilisha upepo wa vita, yani kugeuza upepo wa vita bado hayawezi. Kwa hiyo Vladimir Putin alitakiwa, kifupi ni kwamba atumie nguvu kubwa, ndio maana tukashauri mwanzo kipindi kile wakasema kivipi tena vita ni taratibu taratibu, hatakiwi kuwa na haraka. Lakini sasa adui ndio huyu anazidi kupata nguvu. Haya, leo kamanda yake mkubwa kabisa anauawa kwa bomu la kulipuka. Mara mwisho tulisikia kifo cha Alexander Dugina, mtoto wake yule Daria Alexander Dugina ambaye aliuawa na mwanamama anaitwa Natalia ambaye alikimbilia Estonia. Ilikuwa ni bomu kutoka kwenye cruiser, naye kalipuka. Lakini mbali na hivyo Zelensky huyu sasa hivi ana ukaribu na makundi kama ya Islamic State ambao wanampiga sana vita, na yeye amewasupport sana pale nchini Syria.
Sasa haya makundi yamekuwa karibu na Zelensky, maana ni kwamba ndo hayo ambayo ndo mastermind ndani ya Urusi. Nakumbuka Urusi kuna Waislamu kule na pia vile vile FSB kama vile imetingwa kiasi kwamba yani mpaka matukio mengine yanawapita, kwa sababu unajua intelijensia ya sasa hivi ya Zelensky, kumbuka anasaidiwa na NATO, anasaidiwa na hawa IS sasa hivi wanamsaidia kwa sababu yeye amewasaidia pia kumuondoa Assad madarakani. Kwa hiyo sio ukashangaa siku moja Ali Assad pia ukashangaa akalipukiwa na bomu, kwa sababu inawezekana kwa asilimia kubwa naye akaja akalipukiwa na nini, akalipukiwa na bomu, kwa sababu Urusi usalama umekuwa mdogo, na lengo kubwa la watu wa magharibi ni kutaka kuifanya Urusi iwe kama ilivyo Tunisia ama kama ilivyo Gaza. Yani usalama kila saa ni eka eka, oh huku jamani, huyu huku huku huku, yani kila saa eka eka ili itawaliki. Na wana target zao wajanja sana, wanaenda mdogo mdogo, watakuja kupiga target moja kubwa zaidi. Sasa hivi nilikuwa nasikia wanataka kuitambua Somaliland. Kuna Somalia hapo. Sasa Somalia kuna Somalia Mogadishu, alafu kuna Somaliland. Sasa Somaliland ni jimbo hilo ambayo mji mkuu wake ni Punti, kama unafuatilia Mwakilembe. Hilo jimbo liko ndani ya Somalia. Na hilo jimbo hakuna vita.
Ndio.
Hakukuwahi kuwa na nini? Kuwa na vita. Yaani kule hata yani kule kwanza benki huwa hawanaga. Kwa hiyo pesa wanazilala nje. Yaani kule hakuna wizi, yani hakuna chochote. Somaliland. Sasa wanajaribu kuangalia namna gani kuweza kumdhibiti Yemen. Umeona? Wanamdhibiti vipi Yemen? Sababu kijiografia Yemen yuko mbali sana. Umeona? Kilomita 2000 na maadui zake. Mbali kidogo. Sasa wanataka, Trump amesema na akiingia madarakani anaitambua Somaliland. Lengo la kuitambua Somaliland, kumbuka ilikuwa haitambuliwi. Unaona? Ni si jimbo lile, lakini sasa wanataka waitambue kama nchi rasmi. Ambayo itakuwa na bendera yake na uwakilishi kutoka Umoja wa Kimataifa. Sasa wakitambua Somaliland wanataka waweke pale kambi ya kijeshi. Pale Somaliland. Hiyo kambi ya kijeshi wanataka, lengo lao kubwa nini? Ni kuanza kuifuatilia nchi inaitwa Yemen. Umeona? Umeona hii mipango imetamkwa sasa hivi, lakini utekelezaji wake ushangaa utachukua miaka 5 mpaka 7. Sasa hivi wanajaribu kutafuta ni wapi watege mitego yao ili waweze kuwa karibu na nchi inaitwa Yemen. Kwa sababu Yemen pale ilivyokaa kwenye kale kaengo imekaa sehemu mbaya sana, yani hawezi kuipiga, labda umtumie Saudi Arabia. Sasa Saudi Arabia naye ni muoga. Naye hapendi vita kama ilivyo kwa China. Kwa yani wanang'ata, yani hawataki kashikashi. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni mipango ya muda mrefu. Sasa Putin yeye mbinu pekee, Mwakilembe, kama unakumbuka, Prigozhin aliwaambia hivi, nyie mmekaa tu maofisini mnakula nyama, mnaotana vitambi, ni wavivu. Ni wavivu. Akasema nyie majenerali mngetakiwa muwe huku. Muwe huku front line huku ndo mngejua shughuli jinsi ilivyo. Nyie ni wavivu. Akamtaka Putin aongeze speed kidogo, yani waharakishe, ampe Prigozhin contract mpya ili aharakishe kuelekea Kiev moja kwa moja. Lakini ndo hapo mwisho wa siku akaonekana kama vile akapewa kashfa hiyo ya kwamba ni msaliti na mambo mengine mbalimbali, na ikaishia kufanyaje, kuuawa. Lakini nasikia mara ya mwisho alivyoenda Syria alimwambia Putin kwamba alimtumia barua kwamba hapa Syria hatuwezi kwa jinsi tunavyoona, in case ikatokea ambushing nyingine hatuwezi kuilinda Syria tena. Syria imekuwa dhaifu. Kwa hiyo ikitokea ambushing nyingine hapa itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo tujipange kivingine. Lakini nadhani mawazo yake mengi, unajua ukiwa hauna kitu serikalini haupo, wewe sio mwanasiasa na nini, mawazo yake mengi yako low. Kwa mwisho wa siku yametokea kutokea, umekuwa ni mwaka mbaya, umeisha vibaya huu mwaka. Kwenye mafanikio Putin kafanikiwa pale Ukraine kwa sababu amechukua miji mingi sana. Mitaa 137 ni mingi sana. Mingi sana sana. Kwa hiyo ni ushindi mkubwa, lakini sasa wazungu watakubali. Mama mmoja alikuwa ananiambia kwamba Trump alisema anamaliza vita. Ni mama aliongea point, mkuu wa wilaya wa zamani maeneo fulani. Huwa anaongea naye. Akasema Trump anasema anamaliza vita. Akasema lakini hawa watu wanamalizaga vita ndio ni kweli. Lakini umalizaji wao wa vita, ushindi lazima uwe kwao.
Yani wanamaliza vita ndiyo, lakini umalizaji wao wa vita, ushindi lazima uwe kwao. Umeona? Kwa hiyo wanasema tunamaliza vita, tunamaliza. Hawamalizagi vita kwa kushindwa. Wanamalizaga vita lakini wanahakikisha ushindi lazima uwe kwao. Huko ndiko kumaliza vita kwao hawa watu. Umeona? Kwa hiyo lazima unavyoona Trump anasema ninakuja kumaliza vita, si manga, ni kwamba ndio atamaliza vita, lakini lazima wahakikishe ushindi uko wapi? Huko upande wao. Huko ndio kumaliza vita kwao. Na akija hoja nyingine
Nakumbuka Trump alisema vita vya Israeli na nini na hao Lebanon vitaisha, lakini no, na Gaza vinatakiwa viishe, lakini kwa Israeli kuibuka mshindi.
Umeona sasa? Umeona sasa? Ndivyo wao wanavyomalizaga nini? Alafu cha ajabu zaidi ni kwamba mwanzoni kabisa kulikuwa na yani Putin alimunderestimate Netanyahu. Yani alimunderestimate sana, aliona kama vile ugomvi wa Netanyahu na Gaza ni kaugomvi kadogo, kwa alimunderestimate. Lakini vile vile akamwona kama vile kumbe Netanyahu yeye malengo yake yalikuwa ni mapana zaidi. Alikuwa anamvuta, yani Putin anavutwa, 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 akaingia kwenye ugomvi huo kwa kuisupport Iran, Iran ambayo inasupport Hamas na Hezbollah. Kwa kitendo hicho Israel akaingia Gaza. Kwa akamvuta Putin kwenye ugomvi mazima. Lakini Putin alimuonya Israel asije akashambulia kambi zake zile za kule Syria. Cha ajabu ni kwamba ndo amezizamisha. Yaani amezizamisha. Yaani amezipiga, amezizamisha zote. Zote mpaka na ilibidi sasa Putin mwenyewe wajeshi wake aondoke tu, sababu wanapiga kama juzi amepiga hapa. Unaambiwa kumbe alipiga kiwanda kile cha silaha za sumu. Mlipuko utokea mkubwa kana kwamba ni nuclear. Umeona? Ndio maana mimi naambia watu wanasema vita vya nuclear. Ambia vita vya nuclear vimeshaanza muda mrefu. Nuclear zinapigwa, lakini sasa hamwezi waambia kwamba ni nuclear, ila zinapigwa. Watu wengi wanataka wasikie imefika paka Tanzania. Yaani ngoma ipigwe ifike paka Tanzania ndio wajue hii ni nuclear basi. Kumbe nuclear zinapigwa. Na wako wale ambao wanasema kwamba vita vya tatu bado. Vita vishaanza, hivi ndio vita vya tatu vyenyewe. Hivi ndio, hamna vita vingine. Hivi ndio vimeshaanza na hivi ndio vitakuja kutamatisha, kuleta mfumo mpya, mabadiliko mapya, hivi ndio vya tatu hivyo. Ndio maana Putin ameona kwamba yani kuliko atumie nuclear, ngoja aje na mabomu haya ya Oreshnik ambayo ni hatari, japo Zelensky bado ni jeuri. Kwa hiyo vita vitaisha, lakini vitaishaje? Lazima ushindi uwe kwao. Kwa viongozi wanaondoka madarakani, wakina Olaf Scholz wanapambana, lakini lazima ushindi uwe kwao. Kwa hiyo Mwakilembe bwana, ni hivyo ndugu yangu.